Na serikali ya kaunti ya Migori kwa ushirikiano na washikadau wengine imeweka juhudi zaidi za kusaidia kukomesha ukeketaji ambao umekuwa donda kubwa katika dhidi ya watoto wa kike katika jamii ya Kuria. Mwakilishi wa kike wa Migori Fatuma Mohamed aliongoza wadau wengine na washirika katika shule ya wasichana ya Sakuri ambaye alitoa hamasisho kwa wanafunzi shuleni humo namna ya kuepuka utamaduni huo uliopitwa na wakati.
So today, this day has been marked at Sakuri Girls Secondary School so that we can continue telling the girls the importance of education and the importance of foregoing all these other things which interfere and divert them from education, telling them that they can get focused and persevere and avoid this triple threat, the HIV, the early pregnancies, and teenage marriages, so that they are able to move forward.
Ni vizuri tuweze kuwekeza katika msichana wa kike na kumwangalia pia haki zake kama mtoto yule yeyote. Kwa hivyo sisi kama tunaweza, kazi yetu kuu ni kuhamasisha hawa watoto wote wa kike na wa kiume, lakini haswa pia ni kusisitiza kwamba watoto wa kike wako na disadvantages mingi ambazo hapa Kuria zinawaandama sana.
We are starting with our young girls to empower them to know their rights, and by knowing these rights, they'll be able to fight the three threats that we have. The triple threats are early marriage, early pregnancy, and HIV and AIDS, and in this region, HIV. Once they get to know their rights as early, when they are very young and they are teenagers, they are adolescents, they'll grow up knowing that it's wrong, this is not my right, and not only even leaving the boy child behind. We are going to have mentorship programs for the boys, for the mixed schools, and even the girls separately.
Na kituo cha ubunifu kwa manufaa ya watu wenye ulemavu wa kutoona.